Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Unajisifu wewe ulifikiri utakaa milele wewe mamako huyo. Wasanii hawaeleweki bro. Yaani usije ukaongea ulijimaliza. Ukaona wenzio waloachwa kina Uchebe pengine maklezi. Haya kiko wapi?
Sasa anasema nimewachia wengine waendeshe gurudumu.
Bado hujasema. Yaani mpaka useme. Oh, nimewachia wengine waendeshe gurudumu. Ah, kumbe umeelewa kuna gurudumu. Unalia nini? Wewe waacha nao wajionee. Wewe uliwaambia wenzio wana matatizo ya akili walomwacha Shilole. Sasa hao na hao cheo zangu waendesha vigurudumu, hao maneno ya mkosaji. Unakutana na mziki kama Shilole unategemea nini? Hapo mawili ujitume kwenye 6 kwa 6. Watu wazima mnanielewa. Mashabiki zangu mnanikubali, mnanielewa. Sio nielewa, hawataelewa ninachoongelea. Ujitume. Zoezi la kujituma kule tu. Umeona?
Aende Mloganzila kaongeze nguvu za kiume.
Alikasusu ishaspae. Kalanga na mego mibichi kaka. Itakuwa utendaji wako wa kazi umeshuka kiwango. Kwa utendaji wa kazi ukishuka kiwango kwenye 6 na 6 unategemea mtu akufuge ni kula.
Kibarua kinaota nyasi.
Kula bure. Sasa ana kibarua gani? Maisha ana. Kama vile tena hata picha na hisi kamera ishauta ukungu kaiweka pembeni.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time ya story, tuko hapa tunapiga story. Nimemtembelea Mama Avin Tishi, ni kesi kwamba ulikuwa umemiss mama, ni huyu hapa tunapiga naye story. Unajua ni jambo gani ambalo leo nimekuja kuzungumza na Mbea wa Kitaa? Unafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kinachomhusu Shilole pamoja na aliyekuwa mume wake Romy3D. Kinachoendelea mtandaoni huko, wametuhabarisha kwamba wamemwagana, kwamba ndoa imefikia tamati, kila mtu ameamua kushika njia yake, na Romy mwenyewe anakuambia kwamba amemwachia kijana mwingine aweze kulisukuma gurudumu, au sio? Ni kauli fulani hivi za kishujaa. Lakini pia hata Baba Levo, rafiki wa Shilole, kaka wa Shilole wa Iyali, amethibitisha kwamba Romy3D pamoja na Shilole wameachana. So tuko na Mbea wa Kitaa hapa, Mama Aventishi, tutajaribu kupiga naye story hapa. Kwema,
Na mimi watu wakiachana nasikia la. Jamani message na pepo mwenzenu mniombee. Watumishi wa Mungu waniombee, mimi wakiachana achana kama hivi, yani burudani.
bado wewe kuachwa tu.
Nini wewe? Niachwe. Yaani nikiona na dalili ya kuachwa naenda kwa babu jamani. Mapema tu. Umesikia wapi mtu anatamani wazee wachike yeye akubali kuachwa?
Okay.
Ah, mie moga jamani. Ah, kwa babu zamani tu babu mie mume wangu simuelewi jamani. Yaani simuelewi kama nina dalili ya kuachwa. Mjukuu wangu njoo mara moja, kwani nauli shilingi ngapi? Ngengele ngengele maisha yanaendelea. Sasa kazi kwenu nyinyi msiojikinga mtaachwa mpaka mvurugwe. Tena oya mbaya sana mtoto wa kiume kuachika. Tushazoea sisi.
Mtoto wa kiume anapigwa kibuti na mwanamke.
Oya hiyo ndo mbaya. Yaani sisi tushazoeaga sisi maisha, sisi watoto wa kike ndo ambao tunaachwa. Lakini mtoto wa kiume nayo kuachwa, jamani hii nayo inaitwa emergency.
Na mbaya zaidi, mtoto wa kiume akiachwa anaambiwa beba kilicho chako, anabeba nguo tu kama anaenda anasafiri anaenda Kigoma hapo.
Ndio maana mimi siku zote nasemaje, kaka zetu tafuteni pesa. Maisha mazuri wa mwenyewe ukiwa na hela yako, mtakuwa kila siku mnazalilika. Wana muziki hawajaigi kutabirika hao. Yaani mtu ambaye anaitwa msanii tena wa kike hajaigi kutabirika hata siku moja. Sasa analingia umaarufu wake, kila mtu anampenda. Je, tena ndugu yangu maskini, kazi yako haya unategemea nini? Hata kukuta wengine ashawakutaga. Ah, mimi nilikuwa naona tu mimi uje natabiligi. Maana najuaga kabisa ili penzi alichukui muda. Ili penzi linapoelekea linapomolea gesi. Sijui umenielewa, ila kame yangu macho tu. Mwisho wa siku nilitegemea ili penzi lina muda gani kama ona kumbukumbu. Lina
Miaka mitatu sijui mitatu imefika.
basi limejitahidi. Limejitahidi. Huwezi ukajua baba huyu kavumilia kwa muda gani. Kakaza.
Inabidi asikilize nyimbo ya Rayvanny, umepigwa na kitu kizito.
Hayo maneno ya mkosaji. Kitu kimemgonga kweli. Wewe ulifikiri mchezo?
Sema kuna kipindi fulani Romy3D yuko na Shilole alisema kwamba wanaoachana na Shilole wanaonekana kama hawana akili timamu hivi. Saizi kaachwa yeye.
Basi yeye tumpeleke Milembe. Maana wazio, yani we kaka ambacho hujajua jamani. Yani sio kaka tu, kwa watu wote.
Usione kwamba mwenzio jambo limemshinda ukategemea wewe unaliweza. Sijui umenielewa. Unajua wengine kuna mwingine anajitapa babwe, huyo hajaweza kumdhibiti. Unajua hayo maneno ambayo unajua kabisa mwenzio kikitu kakishindwa, hajaweza kumdhibiti. Kwangu hapa Kigoma mwisho wa reli, sijui na nini. Hayo mambo sio kwa watoto wa kiume mpaka wa kike hapo. Kwangu hivi akija kumkuta mama kilio kila muda kujikondesha kama unaumwa kitu gani? Kama unaumwa TB ya mifupa, ndo hayo mambo. Mwanzo tena Uchebe kaache sasa, fikiria. Kaachana na yule Mzwanda yule kaka tena ensamu tu, mtoto watu mfupi mfupi fulani hivi, mke ensamu, kibonge cha HB kiukweli. Japo akina baya katoto chatu kazuri zuri tu kapoka simple, hana urefu wa kutisha, ni mtu kimo chetu cha watu wa Morogoro tunajijua, lakini mzuri.
Mziwanda huyo.
Lakini mwisho wa siku wamefanya mengi. Lakini akaja akashindwa, akajiingiza yule kaka yule fundi magari.
Chebe mpiga spana.
Chebe unampa mpiga spana. Kaka watu tena lile penzi ndo nalo alijadumu hata miaka miwili. Uongo ndugu yangu? Au Mbeya nimefeli. Mbeya nipo vizuri. Mbeya naeka kumbukumbu kukichwani ndio unajua kwamba mimi Mbeya wa kichaa. Yani ninajua habari za masta wenu wote. Sijui umenielewa. Haya, kaka yule tena kufungua gari tena limemshinda tena. Maana kaza kwenye kufungua gari mpaka kumfungua Shilole. Kaona mazito, kajichenga zake. Haya we dada, una bahati gani ya kuachwa? Hivyo anaolewaga kweli au sogea tuishi?
Ah, ndoa kabisa za Kiislamu kabisa.
Oh, sintania. Kwa hiyo na yule Mzwanda alifunga ndoa.
Walifunga ndoa.
Haya na yule Uchebe, kweli ile nimeiona.
Walifunga ndoa. Watu walikula ubwabwa kabisa.
Awe Uchebe bwana niliiona. Lakini huyu ya Mzwanda sijui na huyu alondoka huyu.
Aliondoka ni Romy3D.
Mpiga picha. Kaka njoo nipige mimi. Ndugu yangu, yani msitegemee kwamba hizo nyimbo mnapiga penzi lina wiki tu ushaanza kuvimba. Kaka jamani, yani alikuwa na enjoy. Mimi nilionaga klipu yake moja hivi. Haya mama anamtengea ugali unambaa anakata tonge. Haya mama ndo mpishi. Baba nao ulikuwa kwenye mama ntilie ndugu yangu. Mpaka toki mama Vintishi useme nipige picha leo. Wakati pale uhakika kabisa akosha vyombo na kupika ugali ule. Uhakika ulikuwa 100%. Kwa hiyo ulifikiri wote si walikuwa wapishi wale mantilie. Walifikiri Shilole alikuwa anapambana baba tu akae. Kitunguu alikuwa anakata nyanya. Sijui umenielewa. Haya tena kwanza maisha moja. Hapana kwa kweli. Oh, anaachana na Shilole, hawana akili vizuri kaka. Na wewe kilichokukuta nini? Wewe akili timamu zimeruka tukupeleke Mirembe Dodoma au kitu gani? Usiseme hivyo unapoingia kwenye penzi we nyamaza tu. Ingia tu kimya kimya uangalie anayokuja, usije na mbwembwe kibao. Utazalilika ndo kichokukuta. Unajisifu wewe ulifikiri utakaa milele wewe mama yako huyo. Wasanii hawaeleweki bro. Yaani usije ukaongea ulijimaliza. Ukaona wenzio waloachwa kina Uchebe pengine maklezi. Haya kiko wapi?
Sasa anasema nimewachia wengine waendeshe gurudumu.
Bado hujasema. Yaani mpaka useme. Oh, nimewachia wengine waendeshe gurudumu. Ah, kumbe umeelewa kuna gurudumu. Pole yako kaka. Kwanza ninakupa pole. Sijui umenielewa. Kwanza ulikuwa uendane na Shilole. Yaani cha kwanza bwana, Shilole alikuwa anaendana na yule Mzwanda kidogo kidogo hata na Uchebe. Naye walikuwa waendani. Kaka kichwa kimekuzidi, una kichwa fulani hivi.
Ofisa. Mama Vintishi, turudi hapa tuzungumze hili swala katika namna ambavyo mtazamaji ama shabiki wa Mama Vintishi atakuelewa vizuri. Hivi unafikiri kwa nini ndoa inakuwa ni ngumu sana kudumu pale mwanamke atapokuwa na hela?
Ndio maana nimesemaje vijana tafuteni hela, mapenzi yapo tu. Sijui umenielewa. Wewe ndugu yangu kazi yako kama hivi kunishikilia maiki usikilize meno volopoka. Leo umepata mtu ana miela yake, ana mabishara zake, anajulikana. Nje na Tanzania, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania mtu anajulikana. Awe mwenzangu tena kameramani umekuja hapa na kimaiki chako muda wote unanioji mimi, unakutana na mziki kama Shilole, unategemea nini? Hapo mawili ujitume kwenye 6 kwa 6. Watu wazima mnanielewa. Mashabiki zangu mnanikubali, mnanielewa. Sio nielewa, hawataelewa ninachoongelea. Ujitume. Zoezi la kujituma kule tu. Umeona? Alafu kingine ambacho hujui dada zetu waimbaji mpaka wasanii wa Bongo Movie, yaani ndo kawaida yao kuchukua wanaume kuweka vibenteni. Yaani hao woga wa kuachwa. Unajua wasanii wanaachwa sana.
Mimi mwezio kwa mawazo yangu,
Kwa akili za mpewa kitaa.
akili zangu za mbea kichaa, mimi nikiongea kitu lazima nitafsiri.
Wewe darasani ulikaa.
Mwalimu kwanza alikuwa ananipa mia mia tu, sijui umenielewa. Kwa akili yangu mimi mbea kichaa, dada zetu wa Bongo Movie au dada zetu wa Bongo Flava walikuwa wanaachwa sana. Wakichukua wanaume wenye hela zao wanaachwa sana. Na ukitaka nitaja hata mfano hai nitataja, sijui umenielewa.
Twende kuna mfano
Yaani tulia sasa, mfano kwa ajili gani? Tukija kwa huyu nani huyu bwana, huyu nani huyu? Huyu mme wake anauzauza nguo huyu. Huyu wa Bongo Movie huyu.
Jacqueline Wolper.
Ehe. Yule dada naye alikuwa anaachwa. Kwa hiyo sasa hivi nichogundua, wale wasanii wa kike wanachofanya wanachukua vibenteni kama wewe kakangu hapa nsamu maisha una, wanakuchukua na kufungia ndani huko kakutumia. Maana sasa watoto wa kiume sasa hivi wanatumika, sio watoto wa kike. Sijui umenielewa wewe, utawala wa bi mkubwa huu. Watoto wa kike tunawatumia wanaume sasa hivi. Tukimchoka bwana, umekuja na nguo zako ngapi Rambo, kama nilikununulia kibegi tena ukinikuta mema avintishi mtu nimweka kibenteni, si kwa kumtimua. Oya aondoke hata na begi langu. Ataondoka na wewe, mimi nalo wewe agawane na nani?
Gani vijiko?
Oya bro, mimi nalo mbaya. Utaondoka na mfuko ule wa nini ile? Ile mifuko ya baba yetu hayati ile.
Shangazi kaje ile?
Shangazi kaja, hata ule shangazi kabwela, sisi tunasema Lugulu tunasema shangazi kabwela. Unampakia nguo zake huko, ubebe begi ugundue nini? Umeona? Kwa hiyo yani kwa kifupi watoto wa kike washachoka ile habari kuachwa, kulia, kuacha, mara mtu kapostiwa kesho kaachika. Kwa hiyo sasa hivi wanachofanya wanaoa wao. Oya wanaume mtachezewa na wanawake wenyewe mpaka mshike adabu. Tafuteni kazi jamani, muwe na mapenzi yenu ambayo ya kuheshimiwa. Mtoto wa kiume ukishakuwa na kazi yako, ukishakuwa na pesa yako, umeona mapenzi hayatakutesa hata siku moja. Lakini kama unategemea ganda la ndizi kuteleza, usitegemee kwamba hutaumizwa. Wewe fikiria mtu kaumiza watu wawili na unajiingiza eti hawa hawana maakili wanamuumiza Shilole haya. Wamo zetu zimefatuka. Tukuulize wewe baba, zimefatuka? Kama ulikuwa unaendelea kupiga picha, piga picha, hapo siku Mungu atakubless. Endelea kupiga picha, mnatuzalilisha.
Angepata mnyonge mwenzie.
Ipo siku nampata hata mnyonge mwenzio. Jamani, mbona sasa Uswahilini tunaishi, sisi hatushobokei watu vikubwa. Vakotu tunapambana na vyetu vidogo jamani. Kwani sisi hatutamani maisha mazuri?
Kwa hiyo yule bwana alifeli kwenye hela, cha kwanza hicho.
Sasa ana maisha gani? Ana maisha gani yule ya kumzidi Shilole? Ina maana pale yani kama unaambia kama ndala papa na ngulu, yani tofauti. Sijui umenielewa. Pale yule block kidogo angekuwa na mpunga na dada ana mpunga kidogo angeelewana. Kwa hiyo ina maana kwa kifupi Shilole kamtumia mtoto watu. Kaona hai shida kunzeesha mtu kama yule anapata mitangazo huko midili mikubwa mikubwa ya unga. Walifikiri shida zake, sio shida zake, kaona shida gani? Kapigwa kibuti chali, unalia nini? Wazio waacha na wajionee. Wewe uliwaambia wazio wana matatizo ya akili wala mwacha Shilole. Sasa hao na hao cheo zangu waendesha vigurudumu, hao maneno ya mkosaji. Ngoja nao wafika ajili ya ugali wao wapike mama ntilie.
Na wenyewe waone kama gurudumu zito kulisukuma au vipi?
Au vipi, usiwakatishe tamaa. Alafu ukiachwa achika, usiende mitandaoni, tumewachoka. Mnatupa shida wa Mbeya, bado tunashindwa kununua nani vimlenda, tukoroge tule ugali, mnatupa shida wa Mbeya tena kujadili nyinyi. Mnatulipa mabando yetu. Mnatulipa viela vyetu. Umeachwa huko lia huko kimpango wako. Kwani wakati tunakula ugali pale Shishifodi, sisi tulikuwepo. Ulisema hata siku moja bwana Mavintishi njoo nao upate hata sahani. Maana ungemwita mtangazaji, ningekuja anajua pa kunipata. Au umepigwa na kitu kizito nalia pe. Jamani mnavokula mtukumbuke na sisi, hata Wambea kitaa mtukumbukege. Maana mnatupa shida muda mwingine kuwatetea. Mnatupa shida kama hivi tunawaonea huruma kaka zetu haya. Msharudi Uswahilini. Oya, tukinywa chai kula mpaka usiku. Haya ndio Uswahilini maisha yetu.
Amerudi maisha ya Uswahilini jamaa.
Uswahilini usharudi kakangu. Oya, mandazi chai, mandazi mawili.
Saizi
Mpaka usiku au muda mwingine napita nzima kama tunafunga.
chai ya tangawizi, kalmati, sijui iliki nini apati saizi.
Kula na basi shifodi muda wote hapa tu udambwe udambwe. Oya, Uswahilini huku kugumu. Huku Uswahilini bro, huku kugumu. Muda mwingine mtu unafunga, mtu unashangaa. Hamna mwezi wa Ramadhani wala kwa lazima, lakini watu tunafunga. Sijui umenielewa.
Uswahilini huko.
Mtu akikuuliza leo mama fulani upike yai, na mfungo Mungu anitendee na jambo langu nafunga kwenye moyo, kumbe hauna hata shilingi 100 nyekundu. Umiliki hata lile buku.
Sijui umenielewa? Wengine tushazoea tukimwa vidonda vya tumbo tena tunajua tuchukue milenda lenda mama tupozeshe midonda ya tumbo, maisha yanaendelea. Kaka ulozoea kula kutwa mara nne. Tena wenzetu mnakula vizuri basi, mara sijui chai na maziwa, ni chai ya maziwa. Mara chai ya maziwa mama, mara michapati sijui ile unaambiwa michapati pambe ile, mara sijui nani mchana unakula.
Kumbe watu Kiswahili mnaona wivu mkionaga picha za vyakula kwa mtandaoni.
Mimi kwanza hata leo ituki kutokana mimi ndo maisha yangu, nione wivu mwisho na mimi tena ni kwendani tena baadaye nifukuzwe, sitaki.
Okay, sawa. Turudi hapo kwa Romy3D pamoja na Shilole. Cha kwanza hapo umesema kwamba Romy3D.
Jina lake anaitwa nani? Lome? Lome. We kaka, mbona jina lako kubwa kuliko jina kubwa kuliko maisha yako.
Kizungu hilo. Okay, sawa, tunarudi hapo. Umesema jambo la kwanza ni kwamba huenda kwamba ameshindwa kumaintain maisha ya Shilole, Shilole ana hela. Jambo la pili umesema kwamba pale kwenye 6 kwa 6, hebu tunene ile kwenye 6 kwa 6 kwamba inaweza kuwa ni tatizo hilo.
Akachoka, yani kamtumia akachoka. Wewe na wewe usitafute bwana, kuna serikali humu.
Aende Mloganzila kaongeze nguvu za kiume.
Alikasusu ishaspae kalanga na mego mibichi kaka, itakuwa utendaji wako wa kazi umeshuka kiwango. Kwa utendaji wa kazi ukishuka kiwango kwenye 6 na 6 unategemea mtu akufuge ni kula.
Kibarua kinaota nyasi.
Kula bure. Sasa ana kibarua gani? Maisha ana. Kama vile tena hata picha na hisi kamera ishauta ukungu kaiweka pembeni. Yupo muda wote kwa mama pale wakipika pika nini wakisaidiana mapenzi mubashara. Mwenyewe tena na Shilole ninavyomjua tena na ubonge wake ule kama vintishie nampikia bebi wangu nini hivi na hivi. Haya. Tena ugali kala yule mpaka kazidiwa tena kwenye bedi tena mchezo umekuwa ovyo ovyo. Nini kinachotokea kama usipewe advance huko? Nini advance? Divorce. Advance na divorce nachanganya. Bwana ya mchelewagi kunchamba ila mmeelewa. Lazima uambie go.
Okay, hebu Mama Vintishi tuzungumze. Nafikiri kwa nini vijana siku hizi wanapenda kulelewa? Ukiingia kwa mtandaoni wanakuambia kwamba nitafute lishangazi sijui na nini linilee vitu kama hivyo. Nafikiri sasa kwa nini vijana wanapenda kulelewa na wanawake wenye hela?
Yaani jamani, kwanza maisha sasa hivi yamekuwa mimi hata sielewi. Kutokana mimi wa muda mrefu sana ujue. Mimi nimezaliwa muda mrefu. Kutokana hata wewe mdogo wangu hata mimi wa kitambo sana jamani.
Age go.
Umeona kipindi hicho sisi tunaona mababa zetu walikuwa hamna habari sijui ya vibenteni. Sijui umenielewa? Sisi tunajua wamama, utakuta mama unaambia yupo na mbaba linamjengea huko hivi na hivi. Lakini jamani, utamaduni wameuharibu, ndio maana maisha yamekuwa magumu. Uwe dada una miela yako, kwa nini usisaidie familia yako? Mpaka unamchukua mtoto wa mwenzio unamfuga. Ina maana ile nini kumlemaza kimaisha? Wewe kama na uhakika anakula kutwa mara tatu, usitegemee kwamba ataenda kufanya kazi. Na ambacho hujui sasa hivi watoto wa kiume washajiwekea mazingira hayo. Tena usiombe umwambie mtoto wa kiume yenyewe huyu kaka mzuri, anajua muda wote analelewa. Sijui umenielewa? Mimi bwana, kuna mtu alinichekeshaga, kakaangu binamu. Akaniambia, "Ah dada, huko niliendaga kijijini huko." Akaniambia, "Dada, hivi huko nikija mjini hamna mtu wa kunilea." Nikamwambia, anakulea nani wewe? Sura kama roboti. Wazee wanaelelewa kidogo nini mainsam. Lakini sasa hata kwa ndugu yangu Shilole, unajua kuna watu wanalea watu unasema HB kama Kusa. Kusa unasema mashallah mzuri, sijui umenielewa. Sasa Shilole anafeli wapi? Ila sishangai sana. Mwingine anaangalia usura wazuri, mwingine anaangalia mambo tena kwenye 6 kwa 6. Kwa hiyo siwezi kuongea sana, kila mtu uzuri anaujua kwenye kipengele chake muhimu. Lakini mimi najuaga wanaekewaga ndani wale mashombe shombe wazuri, mtu ukimwona huyu ana haki nini akwekwa ndani.
Akiwa ndani anakuwa kama mdoli vile wa utalii.
Mdoli. Haya ndugu yangu, sura kaka yangu wewe nani Loms?
Romy3D.
Kichwa kimezidi sura. Kweli hata hivyo jamani, Shilole naye ana moyo dada yetu jamani, kwa miaka mitatu inatosha. Kama kula umekula sana, turudi huko maisha uswahilini. Na hata kingine usimlaumu sana Shishi kutokana na kukupa maarufu mjini. Sijui umenielewa? Mjini kakupa maarufu ambacho hujui kaka, ulikuwa hujulikani kama hapo kwa mwezeo huyo Uchebe. Mtu ambaye alikuwa anajulikana ni Nuhu Mziwanda kutokana ni star. Sijui umenielewa? Lakini nyinyi wawili mlikuwa mjulikani. Kwa hiyo ndugu yangu, kama umempata huyo dada, sasa hivi nawe unajina, mshukuru Mungu kama umeachika. Utapata hata mtu mwingine ambaye atakayekustiri. Kwa hiyo usiongee sana, kunywa maji yako baridi, shusha pumzi. Basi achana na habari, oh gurudumu na achia zangu, wewe ulifikiri ulitaka ufe naye wewe?
Au ulijua pengine kakuaminisha tutakufa wote tufe tuzikane, we hayo maneno. Mkiwa kwenye sita sita hayo maneno tu, hata kwenye nguo yapo. Hiyo ndo riziki yako imeishia hapo, miaka mitatu mingi. Hapo riziki yako imeishia hapo. Acha wengine nao wenye riziki zao wakae, waangalie maisha yanaendaje. Kwa hiyo maneno ya mkosaji. Na kingine na wewe Shilole, jamani badilisha tabia. Ushakuwa mtu mzima. Una mabinti, unawafundisha nini? Jamani kama wazazi muda mwingine mema Vintishi unajua naongeaga sana, sipendi anaoendelea. Wewe kama mzazi una mabinti wadogo, unataka wajifunze nini baadaye wanapokuwa kwenye ndoa zao? Sio atasema tu na mimi naoa huko naacha. Kwa nini unachezea watoto wanawake wenzio? Wewe mzazi ujue, wewe ni mama jamani. Unavyochezea vijana wenzio sio vizuri, na wanajisikia vibaya. Tafuta mtu ambaye mwenye akili yake, hata alijibaba basi. Tafuta alijibaba maskini ya Mungu, akuoe upate stara yako, mtoto wa kike utulie, uzae watoto, maisha yaende. Usipende kuwachezea wazee, unawatumia alafu unawaacha.